Jamani, Magomeni, Magomeni. Sema nimeileta tena. Wewe unaitikia nimeileta tena Magomeni, hiyo Magomeni. Mbona uitikii?
Sikiliza we babu, sichekelei. Nimekuja unielekeze vizuri. Hiyo dawa ya mvuto ambayo ulinipa wewe ni mvuto wa nini? Litazame, linaniangalia usoni. We babu, usiniangalie usoni na sura yako mbaya iliyojikunja kunja hiyo kama mkate wa kuchoma. Nimekuuliza, ile dawa ulionipa ni ya mvuto wa nini?
Ni mvuto mvuto wa nini? Yerere. Mvuto wa kuliwa mbung'o. Nishaitafuna hiyo tayari Bikachala. Iyo si mvuto wa mapenzi? Wewe uliniambia unataka dawa ya mvuto wa mapenzi na masharti yake nilikupa ukayafanya. Nini kingine unakitaka? Mvuto wa mapenzi.
Eti mvuto wa mapenzi. Mvuto wa mapenzi ulimpa bibi yako alomzaa baba yako akakuzaa hayawani, mpumbavu, mzee usiokuwa na heshima. Wewe hujiheshimu. Wewe ulitaka kunitumia tu. Mbung'o umekula na ulichoniahidi hakijatimia hata kidogo. Mvuto wa mapenzi wakati nimekataliwa zaidi ya mara mbili. Nimeenda mara ya kwanza nimekataliwa, nikasema labda nilikurupuka niende tena. Nimekwenda mara ya pili, nimependeza namna hii, nimeacha na kitovu nje, lakini nimekataliwa. Mganga, ulinidanganya, si ndio?
Yerere. Ndio maana sikutaka pesa, kwa sababu nilijua tu. Nilitaka mbung'o kwa maana hiyo mbung'o siwezi kuirudisha tena, nikishaitafuna nimeitafuna tu. Alafu ndio maana hata wahenga walisema kwamba kilichokwenda kwa mganga hakirudi, kwa sababu wahenga walizijua tu hila za binadamu. Mbung'o haiwezi kurudi, ikishatafunwa imetafunwa tu.
Kwa hiyo unamaanisha ulinidanganya bwana mganga, si ndio? Na ulitaka tu kulala na mimi?
Sio bwana, hukunielewa na bwana, usikunigutila mi higamba vino. Yani nasemaje Bikachala kwamba binadamu wana hila na pupa kutaka vitu vya haraka haraka, hawana subira. Sasa wewe umetoka jana tu kwa mganga, leo unataka uwe mvuto. Lazima kidogo ukae kwa siku chache, halafu huo mvuto ndo unajitengeneza taratibu taratibu. Sasa una haraka sana we mama. Mimi nikajua labda umerudi tena kwa mganga. Sasa mimi mawazo yangu yote bwana, nikajua umerudi tena kwa mganga, labda umeimisi unaitaka tena. Kuwa na subira bwana wewe.
Hapana, mimi nakumbuka vizuri ahadi zako we mganga. Nakumbuka nilivyoamka hapa asubuhi kukuaga kwamba naondoka, ukaniambia hivi, pindi utakapofika tu mjini, nuru ya huba la kupendwa na watu utaiona, watu wataanza kukupenda tu bila sababu yoyote. Sasa leo unaniambia niwe na subira. Subira ipi?
Mimi bwana nilitaka nikwangue tu. Hakuna cha subira bwana. Bikachala bwana, mimi nikwambie tu kwamba labda tutakuwa tumekosea masharti.
Tumekosea masharti? Umekosea masharti au tumekosea? Wewe ndio umezingua, kwa sababu mimi nimefanya vile ambavyo umeniagiza. Kila kitu ulichotaka nimekifanya, hadi kulala nimelala. Leo hii unaniambia tumekosea masharti.
Hata wewe unatakaje bwana wewe? Usichakunigutila mimi. Nimechoka bwana. Basi tuseme tu kwamba mimi hila zangu na tamaa zangu za mwili nilitaka kuitandika tu basi. Hakuna cha dawa wala nini.
Wewe unaongea tu kwa sababu hunijui mimi ni nani. Hunijui we babu. Nitakufanyia unyambisi katili filigisi ambalo hujawahi kuliona kwenye maisha yako. Wewe ina maana umenidanganya, si ndio?
Sasa unataka nikwambie mara ngapi ngapi bwana? Alafu usinitishe. Kwa taarifa yako, vitisho vyako havina nguvu kuliko tamaa niliyokuwa nayo mimi ya mwili. Nikikutazama na namna ulivyovaa kitovu nje nje, mimi mwenzako napata ile hali ya upwipwiru pwiru pwiru. Asemgua kuku. Why?
Mr. Sam, handsome wa kampuni. Kulikoni we kaka? Mbona umevaa nguo sijui za kina Ngunga wale sijui Kwicho? Hizi si afande Kwicho alikuwa anavaga hapa.
Afande Ngunga sijui yule mwenye mindevu anayeongea sauti ya kipolepole. Kulikoni we, imekuwaje tena?
No, hizi ni za kwangu tu mpya, wala si za hao uliowataja.
Okay, anyway, sio za kwao, ni za kwako mpya umeshonesha. Lakini why? But why Sam Cheupe, handsome boy wa kampuni hii ya Bosi Guram? Imekuwaje?
Yaani sijui nikwambiaje tu, lakini kwani kuna ubaya gani Victoria?
Kampuni na vituko hii jamani. Company manager kweli, assistance mkubwa, anavaa nguo za mgambo. Imekuwaje eti baba Sam Cheupe, handsome boy, sukari ya warembo, imekuwaje leo umevaa nguo za mgambo walinzi?
Ni changamoto tu kazini na si la kucheka hili Victoria, kwa sababu linaweza kumkuta mtu yoyote yule. So naomba usinicheke tafadhali, kwa sababu najisikia vibaya sana. Of course, Bosi Guram amenishusha cheo cha kazi. Alitaka kunifukuza kabisa, lakini kwa huruma zake akasema no, nenda kakae reception. Ndio maana umenikuta hapa leo.
Ko makubwa haya ya mzee Jongo, kutoka kuwa assistant manager wa kampuni, ulikuwa unafanya kazi bega kwa bega na Bosi Guram, umepewa mitunzo kibao ya uchapakazi, wewe si mfanyakazi bora wa hii kampuni. Sasa imekuwaje leo umewekwa reception?
Hayasimuliki hayo Victoria, achana nayo. We amini tu ndo nimehamishiwa hapa. Kila utakapokuja kwenye hii kampuni utanikuta hapa.
Mame, maajabu haya ni maajabu kwa kweli. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Sam Cheupe. So who taking your position?
Ni binti mmoja anaitwa Bonge la Dada.
Nilijua tu sababu ni mbungo. Mbungo hiyo hapo sasa ndo naamini sasa kwa nini nahodha alizamisha meli kwa sababu ya utamu wa mua. Pole mwaya, ila hata haujapendezewa.
Vipi binti, kulikoni? Mbona umechelewa sana kuingia kazini leo? Ulilala wapi jana?
Nimelala wapi tena jamani? Mimi nimelala nyumbani bosi.
Usiniite bosi, nishakukataza Bonge la Dada. Leo iwe mwanzo na mwisho kuniita bosi. Sihitaji.
Samahani, I'm sorry. Nimelala nyumbani dadi.
Samahani pia, nimeongea kwa ukali. I'm very sorry. So I want to know why are you coming late? Kwa nini umechelewa kazini leo?
Nilipata changamoto kidogo ya kifamilia. Kuna ndugu yangu alipigwa na watu wasiojulikana wakamuumiza vibaya. Sasa alikuwa hospitali na mimi sikupata muda wa kwenda kumwangalia. Sasa ndo nikaona niutumie vizuri muda wa asubuhi niende nikamuone kwanza, alafu ndo nije kazini. Ndio maana nimechelewa bosi.
Lakini why unapenda kunikera? Kwa nini unafanya makusudi? Nimekwambia niite dadi, usiniite bosi.
Oho, sorry daddy, sifanyi makusudi. Yaani nikiongea na wewe kuhusu masuala ya kazi tu najikuta na kuita bosi. I'm very sorry.
Okay, usijali, usiwe na wasiwasi. Najua ni mazoea tu. I think utazoea tu kuniita dadi. Sasa naweza na mimi kwenda kumuona huyo ndugu yako ambaye amepata matatizo?
No, anaendelea vizuri tu, wala hakuna haja ya kwenda kumuona dadi.
Bonge la Dada, ndugu yako wewe ni ndugu yangu. Mimi na wewe sasa hivi ni nusu ya mwili mmoja, kwa sababu tu bado hatujafunga ndoa, lakini of course sisi ni kitu kimoja. So wewe unavyokuwa unapata changamoto, ndugu zako akipata changamoto, changamoto zako na ndugu zako ni za kwangu mimi, kwa sababu tayari tushakuwa ndugu. Sasa unavyoniambia sijui kapona yuko vizuri, no, nahitaji kwenda kumuona. Nahitaji kwenda kumuona ndugu yako aliyoko hospitali.
Simu yako hiyo hapo mzee. Usije ukanitangazia ubaya kwa watu kwamba kijana ni kibaka namwibia hadi babake. Nimekurudishia simu yako. Nia yetu sisi ilikuwa ni kufuta nyimbo ambayo umeposti kwenye mtandao wako wa kijamii, na nyimbo ni ya kwetu sisi. Nimefuta na tumemalizana kila kitu. So I don't like to hear anything from the people, okay?
A'udhu billahi minashaitani rajim. Laana sumaka kabisa we mtoto. Tena mimi wewe nitakulaani. Nitakulaani kabisa. Unadhani umefanya jambo zuri nimelipenda hili? Sijapenda hata kidogo. Wewe kwenda kuchokonola kwenye simu yangu, naona hapa meseji zangu za DM zote zimefunguliwa. Unafungua na DM, ulikuwa unatafuta nini DM kwangu wewe?
Baba Chacha, mimi utakuwa unanionea bana. Mimi sijafungua DM zako. Sijafungua DM. Mimi nilichokifanya ni kufuta wimbo tu.
Sasa nani alofungua DM zangu? Na hizi DM zaonekana kabisa zimefunguliwa na meseji zimesomwa. Na wewe ndio ulikuwa na simu yangu, mshenzi kweli we mtoto wewe. Laana sumaka.
Oya, shega, hamna noma. Tufanye mimi ndo nimefungua DM zako, nimesoma.
Vipi, mbona umesimama?
Dadi jamani, chumba si hicho hapo nimekuonyesha lakini.
Bonge la dada, sasa mimi nitaenda peke yangu huko? Itabidi twende wote ukanitambulishe kwa ndugu yako. Mimi nikienda peke yangu ataenda kujua mimi ni nani? Nitajitambulisha vipi? Wewe ndio akunitambulisha kwamba huyu ni mpenzi wangu, anaitwa Boss Guram, ni mmiliki wa kampuni kubwa hapa mjini, amekuja kukuona. Hivyo tu. Acha kujinyosha nyosha binti. Twende, mimi siwezi kwenda peke yangu huko. Twende ukanitambulishe.